Aliwaita, wacha amalize kazi yenye aliita, ata forward. Sawa, ofisi ya KMPDU imekataa media.
Ndivyo hali ilivyokuwa tulipowasili katika jumba la ufungamano hapa jijini Nairobi. Kongamano la kitaifa la wajumbe wa muungano wa chama cha madaktari likiendelea, lakini baada ya muda tukapenya ndani tayari kujua mvuke uliokuwa ukitokota. Hapa walikuwa wanachagua viongozi wapya wa muungano huu. Kisa na sababu,
Muungano wetu unazingatia mambo ya demokrasia sana. Na sisi pia si watu wa kutaka kukwama uongozini vile unaona zile institutions zingine zinafanya.
Bila pingamizi, wadau waliohudhuria kongamano wakaridhika na uteuzi wa Oroko Samuel kama mwenyekiti, akivivaa viatu vya Victor Ngani aliyehudumu kama mwenyekiti wa muungano huo kwa kipindi cha miaka 4. Daktari Oroko ambaye ni mwenyeji wa Nakuru anayehudumu kwenye hospitali ya Elburgon anafahamu vyema majukumu yanayomngojea.
Doctors in Kenya must be respected and they must be fairly compensated for what they do.
Naye katibu mkuu wa chama hicho Sultan Matendechero, weledi wa kazi yake ukichukuliwa na Oluga Ouma, daktari wa hospitali ya Kenyatta.
Wale madaktari wenye mishahara yao imekatwa, tutaanza kufuatilia kwa sahihi ndio hiyo mishahara irudi.
Wengine walioteuliwa ni Titus Ondoro, naibu mwenyekiti wa kwanza, Alan Ochanji, naibu mwenyekiti wa pili, Mercy Korir, naibu katibu mkuu, Daisy Korir, mweka hazina, Joy Kamau, naibu mweka hazina. Na wanaondoka ni Vitalis Ogola aliyekuwa naibu mwenyekiti, Abidan Mwachi aliyekuwa naibu katibu mkuu, Wangoi Waithaka aliyekuwa mweka hazina, Daniel Samba aliyekuwa naibu mweka hazina. Sasa hatma ya maslahi ya madaktari nchini ipo mikononi mwa Oroko Samuel na viongozi walioteuliwa. Muungano wa madaktari nchini ukiwa na matumaini makuu kuwa viongozi walioteuliwa watapigania haki zao kwa jino na ukucha. Mbaruk Mwalimu, Nipashe Wikendi, Nairobi.